Many friends and political colleagues at the time warned me against joining the coalition, but at a personal level, I was persuaded that would be driven by the ideals and the values that the coalition stated as a hustler nation to do the best for the people of Kenya. One of the things we had accused the past regimes of was the existence of disappearances and extrajudicial killings of Kenyans.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Justin Muturi kujipata taabani na Rais Ruto. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Justin Muturi amejipata taabani dhidi yake na Rais Ruto na hata kuweza kuingiza wana DCI. Hii ni baada ya Justin Muturi kuweza kutoa hotuba ambao aliweza kusema mtoto wake aliweza kutekwa nyara, ambapo ukikumbuka hivi juzi kumekuwa na visa vingi ambavyo watu wamekuwa wakitoweka ama kutekwa nyara na kuenda mahali ambapo kusikojulikana. Basi Justin Muturi ameweza kupatana na taabu zaidi na zaidi ambayo inamsababisha kuweza kupoteza kazi yake, huku jana alipoongea na kuweza kusema watu ambao wanawateka watu nyara basi huenda ikawa ni serikali ambayo imejificha ama imefungua vikundi vya polisi wageni. Haya ndio maneno aliweza kuyasema.
Many friends and political colleagues at the time warned me against joining the coalition, but at a personal level, I was persuaded that would be driven by the ideals and the values that the coalition stated as a hustler nation to do the best for the people of Kenya. One of the things we had accused the past regimes of was the existence of disappearances and extrajudicial killings of Kenyans, and we vowed that we would never, under our watch, condone or allow such. We stated this time and time again in the lead up to the last general election. Today, there has been a number of abductions and in some cases unexplained deaths since the Gen Z revolts of June last year. And it is unfortunate as most of the people being abducted and or killed are our youth, leaving the parents, relatives, and friends, other family members in a state of confusion and loss. We cannot live in fear in a democratic country. Let Kenyans be. I thank you, ladies and gentlemen.
Kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year.
We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want this kind of primitive things to happen in our country.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakukufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua maGen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe.
Mambo. Kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh, story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?